Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, tuko hapa na Chimama na Chibaba, yani Wema Sepetu pamoja na Whozu. Penzi lao linazidi kutaradadi, linazidi kunoga, linazidi kupendeza kile itwayo leo, na inavyoonekana ni kwamba sio shida zao kuteseka, hata kama mseme waendani sijui nini nini, lakini kwao mapenzi bado ni ya moto sana. Mapenzi kwao bado ni ya moto sana. Na hapa kuna video ambayo Juma Lokole kaweza kuiposti ambayo inamuonesha Chibaba na Chimama wakiwa zao wako ndani hapa wanajichumchum sana, wanajibusubusu sana, maisha yanaendelea. Unaona bwana, sio shida zao kabisa kuteseka. Yaani kwenye semeni msemavyo, lakini wao mapenzi yao bado yanaendelea. Juzi kati hapa walikumbwa na tetesi skendo kwamba bwana wamepigana block na nini, na ni kweli. Kwa ukienda kwenye akaunti zao za Instagram utakuta walikuwa Wema Sepetu kama ni follow Whozu na Whozu pia kama ni follow Wema Sepetu. Lakini ndio hivyo, baadaye wakaja wakapatana wakasuluhishana, mambo mengine akaendelea. Kwa zile chuki chuki na nini zikaisha. Unajua sometimes watu wanasema kwamba hata vikombe kwenye kabati waga vinagongana. Kwa hiyo manake kukosana ni jambo la kawaida. Juma Lokole ameposti hapo video, nadhani tuiangalie. Alafu akaja akaandika kwamba nyie Tunda Kazimia anasikia atakuja kunichamba muda si mrefu. Yakaja akasema kwamba tarabu mkizoea taratibu mkizoea mnatoa connection. Vyoo vya jamii ilipaswa wawe wa kwanza kutii sheria ya mitandao inayokataza kujirekodi au kupiga picha na video za faragha, kuepusha hatari za ukatili wa mitandao. Yawa mwingine akaja akasema huyu dada ni mtu mzima lakini mambo yake ya kitoto kinyama. Mimi nasemaga kwamba bora Zari anajiheshimu kidogo. Kwa sababu kwamba sio ya kitoto, yani huyu ni mdangaji aliyekubuu. Kwa sababu kwamba kwa kweli kabisa. Huyu akaja akasema kula denda mbona ni lazima uwe na mtu mzima, kula denda mbona ni lazima uwe mtu mzima jamani? Kwa hiyo watu wazima mwiko kulambana. Akaja akasema kwamba shoga, unajitahidi sana kutetea kila komenti, ila utetezi wako unaweza kuwa wa mashiko. Ila utetezi wako unaweza kuwa na mashiko, ila pia unategemeana na umri na jinsi status yako ilivyokuwa mwanzo kwa jamii. Kuna mambo unapaswa kuwaachia watoto wa miaka 6 ya 99 hadi wa 2000. Sisi wa mwaka 80 tuwe tuna faragha zetu na kuangalia ya kufanya ambayo baadaye hayatatuliza. Kujirekodi rekodi huku kunaenda hadi wakati wa tendo la mwisho wa tendo, kwamba kunaenda hadi wakati wa tendo, na mwisho wa siku picha na video huvuja na kumwacha mtu akiwa na aibu kwenye jamii na kujishushia heshima yake kwenye jamii inayomzunguka. Rekodi na zako posti kama kweli wewe ni mtetezi kwa mambo ambayo wanafanya hawa watu. Huyu akaja akasema kwamba ana utu uzima gani kwani huyo Wema Sepetu? Kwa sababu kwamba kwa hiyo wewe unamuona Wema Sepetu ni mtoto mdogo au ni mdogo wako ndio maana unamuonea unamuona bado ni mdogo. Yakaja akasema bwana mapenzi hayana utoto. Kama yangekuwa utoto basi tusingekuwa tunafanya mapenzi. Mwacheni afanye kile ambacho anakipenda, maisha yenyewe ni mafupi haya, mwacheni. Mimi namuona yuko sawa tu, ni maisha yake kwamba wataka yawe kwamba ni maisha yake anataka yawe hivyo. Sijui mnaona cha ajabu nini? Ndo kaamua hivyo. Yani huyo na Zazi Boss Lady mimi nawaona wako sawa tu, si ndo maisha yao. Yakaja akasema kwamba kawaida mapenzi ndugu, sasa hivi dunia sasa hivi sio kuficha ficha, kila kitu hadharani.
Yakaja akasema kwamba yani kuanzia apungue anajiona ni mtoto mdogo. Yakaja akasema kwani ni mkubwa kamzaa mama yako? Wengine pia akaja akasema kwamba achana naye yeye anaona sawa na pengine ndo furaha yake. Wewe tazama ukiona na kukera mbroko. Kwa sasa kama litokea huko na sura yako nzito kama uji wa msibani, mbwembwe mwambwawe. Mtu mzima kumzaa mtu mzima kwani kamzaa babako, bibi yako, mama yako, na wewe mwenye sura nzito kama ugali wa muhogo. Hapa ameanza kujitukana. Kwa sasa kwamba Wema Sepetu kudeka hata pendezi sana, yani umri wake umeshaenda sana. Yakaja pia akasema kwamba azimie tu, huu ni mti mkavu. Yakaja akasema nimekumbuka ile video ya yule jamaa linamkata mate lilivyomdhalilisha kipindi kile, bado kidogo tu ivuje connection. Leo tena hayo hayo mambo anaanza kuyarudia. Yakaja akasema kwamba alafu hata hajikumbuki maskini ya Mungu, sijui nani alimroga huyu dada. Kwa sababu kwamba na huwa anafurahia sana kujirekodi, anaona anavyoangalia anavyoangalia kamera. Kwa sababu kwamba ipo siku atavujisha connection, ndio sijui akili zitamuingia. Kwa sababu kwamba kuna watu wanajifanya Wema Sepetu wapendezi, kumbe wanatamani wawe wao. Hapo sema tu ndo hivyo, sura zao hazinoge kudeka, sura zimekakamaa. Yakaja akasema kwamba anatia kinyaa huyu ajuza, kwani kuna ujana gani mambo amesema kwamba kwani kuna haja gani mambo yako unayoyafanya kila mtu ayajue. Yakaja akasema isee, mamisi wenzie walikaa kwa akili wanapata teuzi tu wakuu wa wilaya Makanda huko Chamani, ni makada huko Chamani, hata wasio na teuzi wako busy na NGOs movement mbalimbali na kuendelea. Basi hata biashara zako za maana da basi hata mwanaume wa maana unakosa. Hata wakukuoa na kukutuliza uko busy na familia yako, unakuwa busy na familia yako. Sasa hivi unaanza kulea vijitoto vidogo. Tunakupenda ndio maana tunaona uchungu. Bora sisi hatujawahi kuwa na fame yoyote wala pesa nyingi, lakini dada Wema, haya mambo unayoyafanya hapana. Kwa sababu kwamba mimi ananiudhi, nilikuwa nampenda toka nilipokuwa masomoni kipindi kile cha magazeti ya Shigongo. Mama yangu alinitumia magazeti ananiambia ukikuta lenye habari ya Wema Sepetu pia usiliache. Kwamba mama yangu akinituma magazeti ananiambia nikilikuta lenye habari za Wema Sepetu pia nisiliache, nanunua. Sasa hivi kwa haya anayoyafanya hata mashabiki zake katuvunja moyo. Yani ndo mama yake, kwamba ndo maana mama yake alitutukana akasema sisi mashabiki wa Wema Sepetu ni wajinga pia, eti tumwani follow anamuudhi Mungu kwa kuposti uzinifu wake hadharani. Hata sisi dhambi tunazo, lakini unaambiwa tujistiri. Hata kwa Mwenyezi Mungu atakustiri pia dhambi zako. Dhambi yako aijue Mungu tu na sio kujianika hivi hadharani mpaka jamii yote ikujue. Anasema kwamba Mungu kamuonea, anasema Mungu kamuonea hampi mtoto, dua gani atakubali wakati anamuudhi Mungu kwa makusudi kabisa hadharani? Kila siku kuposti mavideo ya namna hii mitandaoni sio kitu kizuri, hata Mungu hapendi. Anasema kwamba kama hataki kubadilika na umri wake unaenda, atakufa bila mtoto.